Ambapo kwa wasaa huu hapa tunayo, umetoka kusikiliza of course Jicho la Nje, lakini pia tutacheki kwenye michezo Sports Countdown, alafu pia tutaingia kwenye magazeti. Kwenye soma hiyo Muhenga Hit Song tumeipush mpaka baadaye baadaye kwa sababu tuna mgeni kutoka TAKUKURU. Endelea kusikiliza Big City Breakfast na kushukuru sana kwa hilo. Ni mpaka saa 3 asubuhi ya leo. Mimi naitwa Barbara Hassan na naomba nipitie messages zako pamoja na kusikiliza maoni uliyoyatuma hapa kupitia 0742 111 777 leo Jumatano ya tarehe 9 ya mwezi wa 7 2025. Kwenye messages Baba Ubaya kutoka Keko Magurumbasi anasema kwa mimi binafsi rushwa kwa duniani haiwezi kuepukika kwa sababu rushwa ni moja ya asante au shukrani endapo hujaomba, lakini ukipewa ni asante, lakini unapoomba ndio inabadilika, ni kwa sababu umeomba, lakini ukipewa ni sawa na asante. Huo ni mtazamo wangu. Eti Dorothea, kuna tofauti hapo?
Yeah, yani ninachoweza kusema rushwa ni rushwa kwa sababu sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa imeharamisha kutoa na kupokea. Kwa hiyo ukisema kwamba mimi sijaomba nimepewa, kwa hiyo ukapokea ukasema kwamba hii sio rushwa, hapana. Sheria inakukataza na imeharamisha ikasema kwamba mtoaji na mpokeaji wa rushwa wote wana makosa.
Na mpokeaji.
Kwa hivyo ninamuasa asiwe na mtizamo huo.
Okay.
Na lengo letu TAKUKURU tunataka kubadilisha mitazamo ya wananchi waweze kutambua kwamba rushwa ni mbaya, rushwa haifai, rushwa ina madhara. Ukichukulia kwamba mimi sijaomba, ndio maana rushwa inaota mizizi. Inaota mizizi, inaendelea kuwepo katika jamii, watu wanachukulia poa. Kwa mimi naomba tu wasichukulie poa, ina madhara makubwa.
Dorothea Mrema, kama ndo kwanza umeanza kusikiliza Big City Breakfast asubuhi ya leo, yani mkuu wa dawati la uelimishaji umma TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ndo ambaye tunaye leo hapa ndani ya Big City Breakfast. Kuna maoni mengine hapa, swala la rushwa kwenye uchaguzi haliwezi kuzuilika cause wajumbe baadhi yetu tunatumia kipindi hiki cha uchaguzi kuvuna mapesa kwa wagombea, maana tunaamini kuwa wagombea watakuwa wana mafungu ya fedha ya kusafisha njia yao ya ushindi, kununua kura. Naitwa Jumbe Raha au Baba Nabil Nasir wa Maungani Langoni, Zanzibar. Haya ni maoni yake. Na huyu ni rushwa haizuiliki hata wakifanya nini. Naitwa Peter, niko Zanzibar Fuoni. Vipi rushwa kama umelazimishwa? Huyu naye swala lile lile ambalo umetoka kulijibu Dorothea.
Yeah,
Na huyu anasema za asubuhi hapo mjengoni, rushwa kwa kweli hilo ni tatizo huku kwetu, pesa, kanga, kofia kama zote. Jamani, haizuiliki kipindi cha uchaguzi. Mimi ni hayo tu, hakutaja jina lake wala wapi alipo. Kajihami. Na ndo maana Dorothea, kama unakumbuka pale mwanzoni nilikuuliza aina ya rushwa zinazokuwa expected wakati ambao tunaelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu vingine watu hawajui kama ni rushwa.
Sawa sawa.
Watu walikuwa wanadhani ni fedha tu, lakini umenishtua kwa kuniambia hata watu ambao wagombea wanapoandaa michezo na wakatoa rushwa indirectly kama zawadi.
Kwa sababu unaweza ukakuta mtu anaandaa labda shughuli alafu ile shughuli anasema anatoa nauli, unakuta nauli anatoa 300,000, anatoa 100,000, anafunga 50,000 50,000, anafunga kwenye bahasha au anakabidhiwa wale watu waliofika kwenye ile shughuli, wanaambiwa kama ni nauli.
Kwa mtu. Okay. Ndio.
Lakini ukiangalia kiuhalisia, mtu mpaka kufika kwenye ile shughuli pengine hata ikumgharimu shilingi 5,000 au ama 2,000.
Ndio.
Iweje leo unapewa nauli ya 100,000? Kwa hiyo ndio vitu hivyo.
Upande nani? Upande taxi.
Kuna taksi ya 100,000 kweli? Hata mimi nimetoka kule kwangu mpaka kufika hapa mimi sijatumia 100,000 Barbara. Kwa hiyo lazima tujiangalie, kuna vitu ambavyo vinatumika kama ushawishi. Ndio hivyo tunasema zawadi, hongo au unakuta ni manufaa namna mbalimbali mtu anatengeneza ili kuwarubuni wale wapiga kura.
Ndio. Mtu akikupa je kadi ya nani ile ya afya NHIF ya bima ya afya, hiyo ni rushwa?
Anakupaje yani? Ya kwake utumie au kakutunuku?
Kantunuku? Kantunuku.
Na ni kipindi gani?
Hichi.
Tukiangalia ni kipindi gani? Ana lengo gani? Kwa nini hakukupa nyakati nyingine kabla ya labda ya kipenga hiki kimeshapiga, tunajua sasa hivi joto ya uchaguzi iko juu, ndio mtu anajitokeza kwamba mimi nakupa.
Exactly.
Tunaangalia nia yake ni ipi, na ndiko tunakoangalia sheria inasemaje.
Sawa sawa. Rushwa ni kitu kibaya sana. Namfuatilia mzungumzaji hapo anaitwa Dorothea by the way, kwa umakini sana.
Akasema wanajitahidi kutoa elimu sehemu mbalimbali na katoa hadi namba ambayo ni 113. Hivi kweli hata kama watu wakatoa taarifa kuna utekelezwaji wa kisheria kwa wale wahusika, na maanisha kuchukuliwa hatua? Maana hili jambo lipo muda mwingi sana na limekuwa sugu sana, si la jana wala la leo. Ama wanatimiza tu kazi ili waonekane wanatoa elimu? Hali tete, wakitaka wawakamate wapite nao kwa wajumbe, sasa hivi wajionee. Swali langu, kweli kuna hatua zinachukuliwa kwa wahusika? Huyu anaitwa Ivan Mdau kutoka Kinyerezi.
Basi mimi ningependa nimjibu Ivan pia na wengine wasikilizaji.
Yes.
Ni kwamba sisi TAKUKURU tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Hiyo ni kauli mbiu yetu.
Tusaidiane. Okay.
Kwa mimi ninapenda niwaaminishe Watanzania watupe taarifa, pamoja na kwamba na sisi tunazitafuta taarifa, hatukai maofisini tu, tunatoka tunatafuta taarifa, lakini watupe pia taarifa kwa sababu inatusaidia. Na ninapenda kuwaambia kwamba wanapotoa taarifa utekelezaji upo. Tunachukua hatua kwa sababu tunafanya chunguzi. Lengo ni kuhakikisha kila mmoja awe salama. Kwa kumtolea mtu taarifa, si kwamba moja kwa moja tunampeleka mahakamani, hapana. Lazima tufanye uchunguzi kuthibitisha ile taarifa tuliyoipata, kwa sababu wapo wengine pia unakuta mtu anaweza kaa na majungu akaamua, Barbara, mimi na kijicho na wewe naamua tu nikukomeshe.
Sawa sawa. Nikuharibie.
Yes, lakini na sisi kwa mujibu wa sheria tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sheria inatutaka tuchunguze, tuthibitishe na ndipo tupeleke ile tuhuma mahakamani. Kwa hiyo nipende kumwambia Ivan utekelezaji upo na wala asiwe na wasiwasi. Awe mfuatiliaji mzuri wa TAKUKURU. Tunatoa taarifa za kila miezi mitatu kwenye kila mkoa. Waga tunatoa taarifa za miezi mitatu mitatu za utendaji wa kazi.
Okay.
Na kule tunatangaza tunatangaza upande wa uchunguzi tumefanya nini, kama kuna kesi zimeenda mahakamani tunaeleza, tunatoa ripoti kila mara, kila baada ya miezi mitatu.
Mnatoa ripoti. Okay.
Na vile vile pia kwenye website zetu na tuko pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tupo takukuru.tz.
Sawa sawa.
Lakini watufuatilie pia YouTube. YouTube tupo pia TAKUKURU, tuko pia TAKUKURU TV, tuna TAKUKURU TV ambayo inapatikana YouTube. Kwa hiyo wakiingia kule wataona mambo mbalimbali tunayoyafanya, hata kesi tunazopeleka mahakamani, hata watuhumiwa wanaofikishwa mahakamani watakuwa wanatufuatilia vizuri tu kupitia hizi social media, na sisi pia tumo.
Sawa sawa. Kabla ya kwenda kwenye Sports Countdown, tumsikilize mdau mmoja wapo.
Rushwa bwana, kwenye uchaguzi hasa tunaweza tukasema uchaguzi wetu, rushwa yenyewe kuzuilika, kwanza rushwa kuzuilika inakuwa ngumu, labda waishtukizie tu kwa wale ambao watu wahusiki katika hatua mbili nyinyi mlivyokubaliana. Mara rushwa ilivyokuwa ngumu, yule anayetoa na anayepokea wote mnafurahi, na wote mnafurahi. Ni vipi? Anayepokea pesa anafurahi, anaenda kupata matumizi yake, na anayetoa anafurahi, lile jambo lake linapita kwa shortcut. Sasa vile vile huu ni uchaguzi, na uchaguzi huu umekuwa kama mashindano ya mchezo wa mpira, au tunaweza tukasema vyovyote vile kidogo vinalingana, viendani moja kwa moja. Ukisajili vizuri, basi wewe utapata kombe. Kwa kweli, kwa sasa hivi mtu anakwambia mimi nipo nyumbani, kwa huku niliko mimi usafiri kuja kupiga kura huko mjumbe kama mimi kweli hapa panga yangu nalo na mimi tayari ni mjumbe wa NEC na naweza nikaja huko, lakini sasa kwa kuonekanika mimi hapa nitoke sasa hivi nije huko, mimi usafiri sina. Hivyo yule jamaa mimi akinipa usafiri na nikienda kupiga kule kula shehe wangu, si ndo tayari rushwa. Cha pili nikishafika kule kule sawa, mimi nimekaa hapa hadi sasa hivi, hii ni foleni kubwa. Je, ninafikaje nyumbani, ninarudije? Lazima ule mtu atafanyaje? Atakuwa chochote kitu mfukoni ametoa. Sasa kwa kusema ukweli, rushwa bwana, kwa kipande hicho hakiwezi kuzuilika, na kutokana na wenyewe tayari ndo tushaweka kama mila yetu na desturi, lazima hapo mzee mimi aniache kwa chochote kidogo nitoke. Kwa hivyo hapa mwisho wangu mimi nasema rushwa kuzuilika bwana itakuwa ngumu, isipokuwa tu itakuwa imekosana kiasi, kiwango kinachozidiana kitakuwa kikubwa au kidogo. Lakini rushwa kusema kweli, kwa mtu mgombea na memba wake wa kumchagua, rushwa mchango wangu mimi nasema hapo kuzuilika ni ngumu, isipokuwa itakuwa ngumu kujulikana tu. Unaongea na Sadi nikiwa jaribu mpakani.
Asante Bwana Sadi, naomba nimjibu Bwana Sadi.
Sawa sawa.
Kwanza awali ya yote tukumbuke kwamba tunapoenda kupiga kura tunajiandikisha kwenye yale maeneo yetu tunakotoka, ambako ni kule mitaani, ambako mimi ninaamini maeneo unaopaswa kujiandikisha hayawi na umbali wa kusema kwamba lazima nipande gari, na hata kama litakulazimu kupanda gari si la kusema utaenda mbali sana, kwa sababu tunajiandikisha kule mitaani na ndiko kule kule tunakopigia kura katika maeneo yetu tunayoishi. Kwa hiyo mimi napenda ni waase wananchi, leo utapokea rushwa ya shilingi labda 10,000, Au 20,000, hata 50,000 au kiasi chochote.
Ndio.
Na utampitisha, utampa kura yule mtu aliyekupa ile rushwa. Lakini sasa nataka niwaambie waangalie thamani ya kura yake. Unapopokea rushwa ili uende ukampigie mtu kura, yule mtu ataingia madarakani ndani ya miaka 5.
Yes.
Aidha ni mbunge, aidha ni diwani.
Ndio.
Na tunachokiongelea hapa ndio uchaguzi huu mkuu. Sasa yule atakapoingia madarakani ndani ya miaka 5, my dear, ndio tunaposhangaa hawa watu hatutawaona kwenye majimbo. Tunabaki tunalalamika, mbona huyu tumemchagua hatumuoni? Ni kwa sababu atakapoingia madarakani atataka kwenda kurejesha fedha yake aliyoitumia kama rushwa kipindi cha kampeni. Na tunatambua kweli kwenye uchaguzi hatukatai, kila mmoja anaongea, hata wananchi tunawaona wanaongea kwamba rushwa ipo. Na kama rushwa ipo, ni kweli kuna watu wamejipanga. Unakuta mtu mwingine anaingia hata kutafuta pesa, mwingine anauza nyumba, anafanya shughuli kadha wa kadha.
Anajua itarudi.
Ehe, anajua hela yake itarudi. Sasa inarudi vipi? Ndio ninachotaka kuwaasa wananchi. Inarudi vipi? Once anapopata yale madaraka, hataenda kushughulika na wale wananchi. Kama ni usimamizi wa miradi, kama ni kusimamia nafasi yake, ataenda kuhangaika kurejesha fedha zake alizozitoa kipindi cha kampeni, azirejeshe kwenye mifuko yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndo mwisho wa siku wewe umepokea leo 10,000, ile 10,000 itakugharimu ndani ya miaka 5. Kwa hiyo ndo lazima tuikumbuke na tukajitathmini sisi kama wananchi, thamani ya kura yako ni kubwa kuliko kile ambacho unakipokea leo. Kwa sababu mwisho wa siku ndani ya miaka 5 kaigawe shilingi 10,000 au kaigawe shilingi 50,000 ndani ya miaka 5, viongozi wataenda kutuletea umaskini. Na ndio maana tunasema rushwa katika uchaguzi inatuletea umaskini na si maendeleo.
Okay.
Mwananchi asimame, abadili mtizamo, na ndicho tunachokihubiri sisi wa TAKUKURU. Badilisha mtizamo wa kuona kwamba rushwa ni ya thamani. Rushwa haina thamani kabisa. Rushwa katika uchaguzi na rushwa kwa ujumla wake haituletei maendeleo kwa namna yoyote ile.
Okay.
Wabadili mitazamo, wachukue hatua dhidi ya rushwa. Na ndio maana tunasema kila mmoja awajibike. Unaposhuhudia vitendo vya rushwa, watoe taarifa TAKUKURU.
Sawa sawa.
Nimetaja tuna simu ya bure namba 113. Lakini wakemee pia vitendo hivi vya rushwa. Tunapoendelea kubariki na kuzipokea hizi rushwa, tunawafanyia wale watu wanaona kama ni utaratibu wa kawaida.
Ndio.
Kila mara wanajipanga ili watoe rushwa. Na sisi wananchi tunabaki tunalalamika kwamba maendeleo hayapo. Miradi kule katika maeneo yetu wanashindwa kusimamia hawa viongozi waliopatikana kwa njia za rushwa.
Unajua watatupoza tu alafu
Watatupoza na wataendelea business as usual. Kwa hiyo mimi ninawaasa wasikubali. Tunataka maendeleo, tuangalie Mheshimiwa Rais anasema nini, anahangaika kuliletea maendeleo taifa lake. Na sisi viongozi tunaoingia madarakani sasa, wedha ni mabunge, madiwani, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuwasaidie Watanzania ambao wana kiu na wana mambo mengi ambao wana matamanio nao, ili waweze kufikia ndoto zao.
Asante sana Dorothea Mrema ni kutoka TAKUKURU hapa Kinondoni. Rushwa kwenye uchaguzi inazuilika? Tupo live pia kupitia YouTube, search Mjini FM uweze kufuatilia. Shukran sana Ramadhani Migeto pamoja na DJ Badi TZ. Ramadhani Migeto anasema Barbara, swala la rushwa lianzie kwa familia, mashuleni na sehemu za ibada. Jamii ijengeke kwa imani, maana rushwa imejaa kila sehemu. So wakati wa uchaguzi tu polisi, TRA, hospitali na kadhalika, wote tuwe kwa pamoja. Tunaenda kwenye